Tutakufa na njaa basi.
Utakufa njaa kabisa. Ukienda kama sehemu umeenda mbali, shike kingine mkononi.
Mm. Mm. Lakini biashara ukiizoea, hata ikileta kidogo shida inakuwa mna tabu, kwa sababu unajua wakati huu
Hapo si unajua wakati wa kule, wakati huu hapa sio rafiki sana.
sio rafiki sana. Wakati mwingine unakuwa rafiki.
Wakuchekelea tu. Tena unachekelea sawa sawa, lakini sasa hivi uende namna
Lakini Morogoro najitahidi sana kwa kilimo. Najitahidi sana kwa
kidogo tulikuwa tunapanda panda kidogo nini.
Ni mkoa ni neema sana basi tu. Na inasaidia chakula sehemu nyingi sana.
Sana inasaidia sana. Kama siku hizi nimefululiza nikasa, yani sasa ninywe moja kwa moja kwa sababu tena nina kama kalikizo likizo.
Mm.
Tembea na chupa. Sasa hii yenyewe nina chupa na kichupa changu kidogo dogo, tembea na tembea nacho. Ikifika muda na ikifika muda kichupa na kimimina tu.
Unakunywa ikiwa ya moto. Mm.
Watu wanajua chai. Kama pale saa 12 nimepanda gari, nikaona muda umeenda.
Mm.
Akasema, asi chai unakunywa bila kitafunio. Nikasema, ndugu yangu wewe, ngoja nipashe tumbo kwanza. Chai itajulikanika huko mbele. Kwa kila ninapoenda kipo kwenye kibegi. Maana unaweza ukaenda sehemu ukasema narudi mapema, kumbe unachelewa.
Mm. Mm.
Sasa kibebe kiweke kwenye nani? Unapima na kilo uzito?
Mm.
Unapima na uzito au pimaji uzito?
Kwani Morogoro hii ni mara ngapi tunapima?
Sasa hivi tulipima mara mbili, tulipima mara mbili.
Mm.
Siku ile si ndio kaniambia ni post nani? Nikaposti vile vipimo. Dokta lakini nilipoenda akawa anaogopa kuniambia, akasema Mbona lakini sijui ndio naanza anza, nitakuwa uanze dawa. Ndio mbona kama ndio naanza anza. Yaani anavyoniambia yeye, nikamwambia sawa, haina shida. Mimi smadi nishapata pale uko hivi. Ndio ngatumia sasa vile vipimo.
Swali langu kwangu hapa, umeshapima mara ngapi?
Ah, mara mbili.
Mara ya pili,
Eh, sasa hivi tulivyokuja hivi mara tatu.
hii mara ya tatu.
Eh, ila kule ndio ulisema nipostie huko. Kama tena huko.
Nimeona, nipe muda kidogo.